Kuwa makini hata na huyu jamaa. Lakini I know vitu kama hizo inashika tu wale they don't have trust in God. If you don't have trust in God, ndio unaweza ruliwa na chorea. Sasa mtu kama Champe useme ni mtu wa Mungu. Hata Elvis hakuwa mtu wa Mungu vile. According to me, ako na hiyo roho ya kukua mtu wa Mungu, lakini hajakuwa tayari kukuwa mtu wa Mungu. By the way, wacha nikwambie kitu. Na nataka kuchoose moja. Usiseme yote. Usiseme yote. Ni vitu viwili tu na tusiseme yote. Between jambazi na mchawi, nani ana frustrate mtu zaidi? Between jambazi na mchawi. Mtu ajua atasema sisi wote ni wachawi. No. Naongea between jambazi na mchawi. Gani ni mbaya sana? Uchawi ni mbaya sana. According to matters my answer. I don't want to discuss that topic. Okay. Some people may think ya kwamba Dan na Champe and Elvis wanapima akili ya chorea. Remember, hiyo vitisho amepewa hao wa jamaa haizi kuwa wanawapima akili. Vitisho manake hata sisi wenyewe hapa tumeshangaa, how did Champe get himself into the hand of this gaidi? Nadhani hata nyinyi mlijiuliza, kwani alichukuliwa vipi? Alichukuliwa aje? Hata Dave alijiuliza, ai, alichukuliwa aje? Amekupata aje? Alafu tulikuwa tunangoja Champe kuja tuambie venye alichukuliwa. Mambo imeenda hivyo. We were illegally waiting, eagerly. We are eagerly waiting. Tujue amechukuliwa aje. Mambo imechemuka. Sasa my good fans, wewe nataka uniambie. Niambie. Mambo imekuwaje hapa? If I may not ask, if I may ask. Are these people planning to escape? And what if they escape? Wataenda wapi? If wakati huyu jangili alikuwa anasumbuliwa, akaambia Sina Dave wame Kenya, nikiachwa labda ni suit ni dedi ndio mtakuwa na amani. Amesema hivi na mdomo yake. Na tena saa hii, do you think Champe and Elvis wanapima akili ya huyu jamaa ili wa escape according to you? And if they escape, wataenda wapi? Do you think watatafutwa? Manake hatuwezi sema hao wako kwa mkono nzuri. They're in bad hand. And is there any alternative? Wanaweza ombewa wapone, wazingirwe na damu ya Yesu Kristo. Hata mtu akikuja kwake asichukuliwa. Is there any alternative? My friend, is there any alternative? Tunaweza fanya aje ili wakina Champe and Elvo wakiepa waende wapi? Because ni vigumu sana kuombea mtu ambayo hana imani kwa Mungu. Niombe someone ambaye ana imani kwa Mungu, anajua God, Mungu anaweza tenda hii, Mungu anaweza tenda hii.
Sio wale wamezoea kwa waganga, wakiona kitu kidogo hii online hivi, oh, huyu mganga ndiye ananisaidia, huyu mganga, na kumbe wanakukula. They're eating your money. Don't send money. Don't send money to those so-called waganga au waganga. Sijui mganga ni kali, anakutupa dawa hivi, unaanza kujikuna hivi. Sasa mtu anacheka. Waweze. Shenzi, pumbavu. Pastor Joshua can only pray to these people na wazingirwe damu ya Yesu Kristo kama wameamini kwa Mungu. Na itakuwa vigumu, inaweza kuwa hivi na Champe na Elvo wakuwe gaidi milele. Watakuwa watawashikwa huko, watauliwa huko. Na they better don't bother about these people. Mama Elvis akikuja kwako muonyeshe hiyo video, mtoto yake amesha kuwa haramia. Bibi ya Champe akikuja kwako mwambie huyu ndio bwana yako amesha kuwa mwende wazimu. Lakini mimi sioni dalili hapa ya kwamba hao wanapima akili ya chorea. Sidhani kama wanapima akili ya chorea ili watoroke. Maana yake hizo vitisho wamepewa, najua vitisho kali kali. Na tena wamesha brainwash, wamesha kuwa brainwash. They are doing anything. So my good fans, mambo sio mazuri. Mambo sio what? Mazuri. Mambo imechacha. Things are not well. Sana sana mtu ambaye namhurumia sana, hata simhurumii Senior Dave. Senior Dave ni mtu ambaye amekavwa. Amekuwa covered na Mungu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Nahurumia Anita na Cynthia. Manake mimi nakwambia watamkujia. Sina mengi la kusema. Subscribe my YouTube channel, like and share.